Status yako ya mahusiano ipoje?
Hey.
Tafsiri yake nini wengine hawaelewi.
Sasa mtu asielewe nini wakati anaona kidole kimejaa pete?
Ah, kuna viziwi ambao au vipofu hawaoni, wao wanasikia sauti, wanasikia interview nani BENLEE kasemaje hapo?
Sasa kipofu akikutana na bubu.
Hebu tutafsirie kwanza maana yake.
Mi bubu sasa.
Ah, sasa hizo maana. Nini maana yake hiyo?
Eh?
Eh.
Ni
Hebu tuone tena hiyo pete.
unataka tena uione mzee?
Wao wengine huenda baba, mbona kwa hivyo?
So atapiga pozi.
Tuambie bwana.
Ah, status yangu ya mahusiano yupo.
Halali au bado tutaelekea?
Halali.
Wewe bado umeoa?
Eh, mimi nimeoa sha.
Ah.
Eh.
Oh, umeoa kweli mzee?
Mimi nimeoa. Sasa mimi sistahili kuoa.
Wife yupo?
Kafa. Yupo mzee.
Na mimi hivi ninavyoshangaa mimi hata mashabiki watashangaa hivyo hivyo. Kwa sababu life ambalo unaishi ni mithili ya mtu ambaye yupo yupo tu, yale mambo na hivi na hivi na michongo yake.
Yaani mambo gani?
Mambo ya wanadamu wanawake nini unachapa hapa tunaondoka.
Na wachapa wapi hao wanawake? Na wachapa nje ya movie au na wachapa ndani ya movie?
Nje ya movie ni maisha yako yani.
Nje ya movie na wachapa wanawake?
Mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mfululizo wa mahojiano ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyafanya kunako YouTube channel yetu. Kubwa zaidi kuzungumza na wasanii ambao wanafanya kazi za sanaa. Kubwa zaidi tunazungumza kuhusiana na sanaa, maisha na vitu vingine vingi. Kama kuna vitu ambavyo ungetamani uvifahamu kuhusiana na wasanii hawa, kwa hakika tunakwenda kukujuza. Nazungumza na wasanii ambao kwa hakika ungetamani uwasikilize, wafahamu na ujue mengi kutoka kwao. Muda huu nazungumza na miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana kunako YouTube channel ya BENLEE. Jina lake ndio jina ambalo limebeba tamthilia hili. Tamthilia inafahamika kwa jina la Najiuza, inapatikana kunako YouTube channel ya BENLEE. Huyu ndio BENLEE, mmoja kati ya vijana ambao wameamua kuwekeza muda wao mwingi kwenye sanaa. Wana kikundi chake, sio ni kikundi chake, sio kikundi chao, wanakwenda kuproducer. Imekuwaje mpaka naye sasa hivi ana kikundi ambacho kinafahamika kwa jina BENLEE? Tumezoea kumuona kwenye kazi nyingi za sanaa. Binafsi nimemuona kwenye Siri ya Huba, nimemuona kwenye Last Chance, lakini muda huu namuona hapa kwenye kijiji cha BENLEE. Tutazungumza naye atuambie. Mzee, inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Mambo yanaenda?
Kama kawa.
Bana, na mengi nitamani nifahamu kutoka kwako, lakini kwa sababu ya muda naomba tuzungumze machache. Wazo la Najiuza lianzia wapi? Naomba tuanzie juu tuje chini. Kitu Najiuza, yani ilikuwaje ukalala ukaamka ukasema nakuja na Najiuza?
Najiuza. Najiuza ni historia ya muda. Nakumbuka wakati tunashuti series ya Sina Bahati ya Malaika. Director Matutu ambaye ndo meneja wangu sasa na ndo director wangu. Kwenye ile Sina Bahati kuna scene moja nilikuwa na shoot na dada mmoja anaitwa Kendi. Yeah, ile scene ilikuwa ni ya maandalizi ya sex. Sasa kidogo yule dada alijikuta na wakati mgumu baada ya kumaliza ile scene. Sasa director Matutu alikuwa amekaa pembeni. Ananiangalia akasema, yani aliniita kwa tusi. Nitalihifadhi kidogo au ruksa kulisema.
Kuna BASATA. Kuna TCRA.
Sawa, akasema wewe jamaa, yani kuna story moja nitakiwa nikuandikie. Yani wewe ni mwanaume alafu maisha yako unaishi kwa kujiuza. Ndo story ya Najiuza ilitokea hapo. Yani ina maana ipo kapuni ina mwaka sasa. Kama sio mwaka na nusu. Yeah.
Visa, mikasa, songo mbengo ambazo tunaziona unajiuza ni matukio ambayo ya kufikirika ama kuna namna yote ambayo yalishawahi kutokea kwenye maisha yako mbali na hiko ambacho unasema kilitokea seti?
Ni ya kufikirika. Ni ya kufikirika.
Chochote ambacho kiligusa mwe.
Hamna. Hakuna.
Uliwahi kukutana na mtu akasema kwamba nipe kitu fulani afu nakupa hela?
Sasa hicho kitu fulani kitu gani?
Yaani kwa maana mtumike, tuongee lugha hiyo.
Nimtumikia afa nipe hela. Sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu na hilo. Lakini nafikiri litakuwa lilishawahi kuwepo ila sina uhakika. Sikutumika. Kutumika afa nipe hela au mimi nimpe hela.
Wewe akupe hela, yani vile ambavyo umeigiza kwenye Najiuza ni lile life yako, kuna chochote ambacho kweli ushakutana na mwanamke afu akakupa hela?
Yeah, ishaigi kutokeaga. Ishaigi kutokea.
Ilikuwaje wala uko uchache kidogo?
Made PhD alihadisia kuna mshangazi sijui ilikuwa hivi ilikuwa hivi, hicho ndio nakitaka mimi sasa.
Sasa yule ni bro Hemedi PhD na mimi ni BENLEE. Ni watu wawili tofauti.
Yako ilikuwaje story short?
Yani kiufupi pia nilishawahi kuishi hayo maisha. Nilikuwa na miaka mingapi? Nilikuwa kadogo fulani hivi. Sitaki kuyaelezea lakini nishawahi kuyaishi kwa ufupi tu. Nishawahi kuyaishi.
Mimi ni miongoni mwa mashabiki zenu, hasa ni miongoni mwa mashabiki wako, nimekutazama kwenye kazi nyingi na kila kazi ambayo naitazama lazima nisome comment. Kwenye comment mule najaribu kuchukua vile vitu ambavyo mashabiki wanavyo na vileta kwenu ili mali tuweze kuwatoa kwa kasi vile ambavyo nafikiria ndivyo vilivyo ama sivyo. Moja kati ya comment ambayo nimewahi kukutana nayo tunauliza, huyu mwamba muda wote anakula bablishi kama sio Big G. Ni zile ile, ni nyingine? Wengine wanasema hii ni Big G kweli. Tuwajibu hao ambao walikuwa na zana hii kwanza.
Mara nyingi mimi huwa nakula sana babrish. Huwa nakula sana. Na huwa haiwi moja. Babrish huwaga zinakuwepo nyingi, zinanunuliwaga nyingi. Lakini kidogo saizi meneja wangu ndo kuna namna nataka nibadilike, nisiwe natumia. Lakini hiyo sio kwenye movie tu. Hadi maisha yangu ya kawaida huwa nakula sana babrish.
Ilikuwaje hadi ukaichukua ukaileta kwenye kazi sasa?
Kuileta kwenye kazi ni kwa sababu unakuta mmeanza kushuti bablish ninayo mdomoni, si nimeshutiwa niko natafuna bablish. Kwa hiyo hata mtu kukumbuka kwamba jamaa alikuwa anatafuna, hatuwezi tukarudia kwa sababu ya bablish yako tu ndo watu warudie kushuti tena, hapana. Kwa ndo ikazoeleka hivyo na iko hivyo siku zote.
Miongoni mwa comment nyingine ambayo nilisema kwamba nikikutana na BENLEE nitamuuliza. Ili swala la wewe kujihusisha na wanawake kila sehemu unapoenda, yaani ni mtu wa mademu. Yaani mademu, mademu, mademu. Ni maisha yetu tupo hivyo, ni mtu ambaye tunapenda sana wanawake ama ni kazi tu ambazo tunakutana nazo na ambao tuishi nazo?
Mimi nafikiri hata wanawake wananipenda sana mimi.
Kweli.
Ni kweli. Kwani kati ya mtoto na wali nani anapenda kuliwa?
Status yako ya mahusiano ipoje bwana? Tafsiri yake nini wengine hawaelewi.
Sasa mtu asielewe nini wakati anaona kidole kimejaa pete.
Wengine kuna viziwi ambao au vipofu hawaoni, wao wanasikia sauti, wanasikia interview nani BENLEE kasemaje hapo?
Sasa kipofu akikutana na bubu.
Hebu tutafsirie kwanza maana yake.
Mi bubu sasa.
Sasa kitu maana. Nini maana yake hiyo? Hebu tuone tena pete.
Unataka tena uione mzee?
Wao wengine huenda baba mbona kwa hivyo?
Sio atapiga pozi.
Tuambie bwana.
Status yangu ya mahusiano yupo.
Halali au bado tutaelekea?
Halali.
Wewe bwana umeoa?
Mimi nimeoa sha.
Oh, umeoa kweli mzee?
Mimi nimeoa. Sasa mimi sistahili kuoa.
Wife yupo?
Kafa. Yupo mzee.
Na mimi hivi ninavyoshangaa mimi hata mashabiki watashangaa hivyo hivyo. Kwa sababu life ambalo unaishi ni mithili ya mtu ambaye yupo yupo tu, yale mambo na hivi na hivi na michongo yake.
Yaani mambo gani?
Mambo ya wanawake nini unachapa hapa tunaondoka.
Na wachapa wapi hao wanawake? Na wachapa nje ya movie au na wachapa ndani ya movie?
Nje ya movie ni maisha yako yani.
Nje ya movie na wachapa wanawake?
Mbona unafanya kazi iwe ngumu sasa hii? Kwamba hujanielewa tafsiri yake nini?
Hapana, mimi nje ya movie sifanyi hivyo. Nje ya movie mimi siko hivyo. Yeah, nje ya movie mimi nimetulia tu vizuri kabisa.
Wife ni shabiki yako?
Sana. Yaani sana.
Anatazama kazi zako.
Anatazama ila hawezi kuangalia.
Kweli. Bila ukakasi. Leo tumepatikana leo. Tunaenda sawa lakini. Kwa anatazama wife.
Anatazama fresh kabisa.
Comment zake.
Performance nzuri.
Ile style fulani unakuwa unaangalia wanawake hivi mithili ya mtu ambaye anatamani kweli, unakutamani kutamani kweli. Yeye anaionaga ile.
Anaiona. Na yeye anaijua. Kwani yeye alifika bila kutazamwa hivyo?
Swali ambalo kwa nalofuata hilo, ulimpataje yeye?
Hapo jamaa mimi nilipata nilimchimba kwenye migodi.
Yaani maanangu ni kwamba naye alikuwa msanii mkaanzia huku mkana
Hapana, sio msanii ajihusishi na sanaa na haiwezi sanaa. Yeye ni mtu wa sheria.
Ndoa yenu ina muda gani hadi sasa?
Muda mrefu. Mimi mtoto wangu wa kwanza bro ana miaka 8.
Mtoto, mimi nazungumzia ndoa, mtoto na ndoa tofauti. Kuna watu wana watoto afu wana ndoa. Hujui hicho kitu?
Ina muda mrefu, nafikiri muda mrefu bro.
Kama miaka mingapi?
Nafikiri 6 7 8 tunayo.
Haijawahi kuletea changamoto yoyote hizo unazozifanya na ndoa?
Changamoto kwenye maisha ya binadamu ni kawaida. Changamoto zipo. Hakuna mtu ambaye ana changamoto.
Mkiwa na moyo mwanangu.
Kwa nini?
Unayofanya ile
Sasa ile si ni kazi.
uhalisia upo hivyo.
Mimi sipo hivyo, ile ni kazi mzee. Ile ni kazi. Ila mimi ukiniletea mimi sio mchoyo.
Unaona? Unaweza kuingia kwenye mfumo.
Hamna, siingii kwenye mfumo, lakini mimi siko hivyo. Kiuhalisia mimi siko hivyo. Siko hivyo. Mimi nina heshima. Kama ukinikuta nimefanya basi ni bahati mbaya. Mimi binadamu sijakamilika.
Lakini na wewe unakutana nazo hizo dhania dhania za watu.
Zania zania zipi?
Kwamba na wewe ni mtu wa vitu vile.
Yaani watu ndo wananizania hivyo.
Comment ukutani nazo, DM nini?
Hizo zipo nyingi afa hazikwepeki. Alafu mimi sijaona kitu cha ajabu kwa sababu tukiangalia filamu za wenzetu hivyo vitu ni vitu vya kawaida tu, watu wanafanya fresh. Sometimes hadi huwa vinaonyeshwa. Sasa kwa nini kwetu inakuwa hivyo? Yaani mtu ukifanya hivyo unaonekana ni mtu wa mademu na nini. Hivyo ni vitu vya kawaida, afu hii ni kazi. Mimi nafikiri kama Tanzania yetu isingekuwa na sheria. Ushawahi kuangalia 365?
Hapana, sija kuangalia.
Da, pole, sipata kazi.
Hapana, sija kuangalia.
Basi kazi angalia. Kama ingekuwa nchi yetu haina sheria, nafikiri ingefanya kazi za design hiyo.
Inakuingizia sana hiyo. Kazi inakuingizia sana.
Na ndo kazi zinazope. Tuache unafiki na tuache uongo. Bro, hapo saizi nikichukua simu yako, twende kwenye zile history za vitu ambavyo waga una search. Nini?
Simu hapo kagua.
Unataka nikague?
Kagua looks. Hapo unasema dharani.
Are you sure?
Yaani usizanie mimi kila mtu yupo kama wewe, point yangu ni hiyo.
Sio kama kila mtu yupo kama mimi. Asilimia kubwa ya watu. Asilimia kubwa ya watu. Hivyo ni vitu ambavyo watu wanavifuatilia sana na wanavipenda. Sio uongo. Wewe huna VPN kwenye simu?
Hapo sina.
Wewe Mtakatifu Stefano. Chukua simu yako isije kaniambia.
Wakati mnawaza kuja na najiua, najiuza, sorry.
Sio najua.
Wakati mnawaza kuja na hiyo najiuza, mlifikiria kwamba impact itakuwaje kwa watazamaji whether?
Mimi nakumbuka kauli yangu kwa director, kwa sababu najiuza ile pale kuna scene tuliikata, tuliitoa. Yaani jinsi ambavyo ilivyo sasa hivi episode ya kwanza, jinsi ambavyo ilivyo, ile scene iliyoanza kwenye episode ya kwanza ilikuwa sio. Kuna scene ambayo ilikuwepo.
Bado sikitiki ile episode ya kwanza yule dada yule.
Kafanyaje?
Sasa jamani, kazi yenu ngumu. Kuna mtu mmoja alitoa comment bwana, hizi Kenya tunatazama na watoto, msomo mnafanya mambo haya, mliona wenyewe ile?
Niliiona ile comment. Niliiona.
Ulihisi alitakiwa ajibiwe vipi yule?
Movie imeandikwa najiuza. Najiuza. Pale hamna picha ya watoto pale. Si umeona pale mbele kaka BENLEE, kushoto kuna demu, kulia kuna demu. Filamu inaitwa Najiuza bro.
Kwa hiyo kuma ile sini kuma hakutakuwa hivi.
Yeye mzazi alitakiwa awe wa kwanza kuiangalia kwanza, afu ndo aruhusu kwamba naweza kuangalia na watoto wangu au la.
Kulikuwa kuna sini chafu zaidi ya ile.
Sini chafu ilikuwa ni ile ya kwanza tu. Afu ile sio sini chafu, zile sini sauti tu. Au kisa nini lips ilikuwa imelegea nini, yule dada kuna namna macho yamekaa ile nini pale. Hii si ni ya kawaida, hata sio si ni chafu. Kuna hawaangaliagi bro, hawaangaliagi. Sio wanaangalia. Hamna si ni chafu pale, ile si ni ya kawaida.
Mapokezi yapoje, vile ambavyo mlikuwa mnatarajia ndicho ambacho mmekipata ama still tunasema mfano tunataka tufike?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu sio rahisi kwa kuwepo pale ambapo nimefika kwa namna ambavyo tulikuwa tumeanza, kwa sababu hamna kazi ambayo tumeishuti kwa ugumu na kwa low budget kama episode ya kwanza inajiuza. Kwanza tumeirudia mpaka pale inatoka, tumeirudia ni mara tatu nafikiri. Mara ya kwanza tulishuti picha ikawa haina sauti, kwa ikabidi turudie. Tumeshuti mara ya pili, material hayakuonekana na yalikuwa yashakopiwa. Alafu kuna material mengine yalikuwa yani inatangulia sauti ndo picha inafuata.
Kuna mtu hapo.
Umeona, ikabidi turudie tena kwa mara ya tatu. Wakati tunarudia kwa mara ya tatu, sio mimi, sio meneja wangu. Pesa kulikuwa hakuna. Elewa? Pesa kulikuwa hakuna. Nakumbuka kwamba nilikuwa na shilingi ngapi? Meneja sasa akanikumbusha. Nilikuwa na 20,000, 25,000 kama sikosei. Nilimtumia mama yangu. Mama yangu ni mchungaji. Na nikamwambia bi mkubwa, nimetoa sadaka hiyo, nataka nifanye kazi yangu. So naomba uniombee. Akaniombea. Ile episode ya kwanza mpaka natoka tumeshuti kwa 10,000 kwa mlo mmoja.
Mkiwa vifaa vya kwenu manake.
Na vifaa nashukuru Mungu kwamba ananinyosha mkono aga navipata kwa urahisi. Ya, bosi wangu Chinga huwa ananiwezesha napata, lakini pia kama saizi kuna ndugu yangu anaitwa Boyo ananisupport. Kwa vifaa sio tabu sana kuvipata.
Nazungumzia swala la mama uchungaji hapa, nataka walau nifahamu comment yake. Kazi ameiona, mbali na mama mzee anasemaje?
Mama kazi aliiona, lakini alivyoiona bi mkubwa alinipigia simu. Pigia simu akaniambia napendaga sana kuongea kitu ambacho tulikuwa tunaongea. Aliniambia baba hujambo? Nikamwambia sijambo. Naendeleaje? Niko poa. Haya, habari ya kazi? Nikamwambia nzuri, namshukuru Mungu. Sawa baba, ulitubu? Nikamwambia mama kutubu nini? Akaniambia ile sini ya kwanza baba sio nzuri. Kwa hiyo hakunifokea na hakusema, yani nisema kwamba hakuona kwamba ni sini mbaya kwa sababu alijua ile ni kazi. Umeelewa? Lakini kuniambia tu kama nilitubu, ina maana alikuwa ananikumbusha nikumbuke tu pia kuna Mungu. Na ndani ya Mungu kuna heshima. Kwa ndani ya heshima natakiwa utizame kwamba kuna watu, kuna watoto ambao wanaangalia kazi yangu na nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Mzee?
Mzee wangu aliniambia fresh, nipige kazi. Kinyamwezi.
Muhimu riziki patikane. Kweli.
Kwani mimi nikuulize swali. Ile sini ilikuwa ni mbaya kwako sasa wewe? Wewe umesema shabiki yangu. Ile sini ilikuwa mbaya.
Sio kihivyo lakini Sio kama ni nzuri, nisema sio mbaya kihivyo lakini.
Ni nzuri. Okay. Hivi mfano, unajua mimi nilisema na ninasema kati ya waigizaji wa Tanzania wa movie, mimi ndo nitakuwa mwigizaji wa kwanza kuileta tuzo ya Oscar. Narudia. Kwa waigizaji wa Tanzania, sawa. Mimi ndo nitakuwa mwigizaji wa kwanza kuileta tuzo ya Oscar.
Kwa maana tuna uchu wa maendeleo ama maana yake nini?
Yaani sio uchu tu wa maendeleo. Heshima iwepo kwenye sanaa ya Tanzania ya maigizo.
Kwamba hakuna heshima kabla yako.
Hatuheshimiwi. Ipo, sio kwamba hakuna heshima kabla yangu. Ipo na wapo ambao wamepambana na wanaendelea kupambana kuileta heshima, lakini mimi naamini nitakuwa wa kwanza kuileta tuzo ya Oscar. Akitokea mwingine akaileta kabla yangu, sawa, ni jambo la heri. Lakini mimi na sintokufa mpaka hiyo tuzo niilete.
Kuna majina ya characters ambao hawana majina hayo, tofauti na wewe ambaye tumeweza kuona sehemu fulani, Matutu tumewahi kumuona sehemu fulani. Uliwaza nini kuleta majina haya? Ulihisi watapeleka kazi, watasababisha kazi iende? Kwa nini usitafute majina ambayo yenyewe yashaenda?
Kama jina gani?
Taifa tabu sana kutaja majina ya wadada. Umeamua kunitega au? Umezamilia?
Mfano Delila.
Abel Msafi.
Abeli sasa sio mdada.
Tuachane na wadada sasa mkaka. Binafsi ndo kazi ya kwanza namuona mule.
Ndio. Abeli Msafi, unajua maabeli wapo wengi. Lakini ukitaka kumtofautisha Abeli wangu na maabeli wengine, huyu wa kwangu yeye ni Abeli Msafi. Elewa. Kwa hiyo ni rahisi kumfanya yeye kufahamika kwa urahisi. Tofauti ingekuwa ni Abeli tu ya kawaida. Au ingekuwa ni Bahati. Unajua mabahati wako wengi, lakini Abeli Msafi ni mmoja. Ukishasema Abeli Msafi ina maana ni anapatikana Matutu Media au BENLEE Film. Basi.
Kuna ile dhania kwamba watu wanahisi kwa sababu BENLEE amecheza kwamba mmoja kati ya watu ambao wana nguvu kubwa sana kuwashughulikia wanawake, wacha nimtafute aweze kuniridhisha. Kuna hizo DM ambazo unazipokea?
Hizo zipo, lakini sasa hivi Meneja yangu ndo anamiliki akaunti zangu zote, kwa hiyo mimi sijibu chochote na sijui chochote. Ila niliziona kabla.
Unasumbua sana watoto.
Kawaida tu kaka. Kawaida mwanangu, kawaida.
Kwa kawaida unafunga zipo.
Mwanangu itulie tu.
Chemistry yako na Matutu ilikuwaje? Kwa sababu Matutu tulimuona na yeye anaigiza na kundi lake. Muda huu tunamuona anaigiza kwako kwa jina la BENLEE. Mlijuana naye vipi labda?
Matutu mimi nilifahamiana naye, sio kujuana mzee. Nilifahamiana. Matutu nilifahamiana naye kwenye kazi ya Sina Bahati. Ilikuwa ni ya Malaika. Pale ndo nilipomfahamu mimi Matutu. Na hatukuwa karibu sana, hatukuwa na chemistry ya kihivyo, lakini baadaye hivi majuzi hapa, yani kabla ya kuanza kufanya hii kazi ya Najiuza, alikuwa na series yake ya muda. Ya, ndo alinicheki akaniambia, mdogo wangu nataka uje tufanye kazi. Nikamwambia poa bro, haina shida. Ndo tulianzia hapo, ndo tumeendelea na tutaendelea na tutaendelea mpaka siku tuzo ya Oscar inakuja.
Kwa pamoja.
Yeah.
Kuna aina fulani ya mkataba tumesaini ama ndio tunafanya kishikaji, maana mchoraji baadaye kurushana maneno nyinyi.
Hatufanyi kishikaji. Tuna mikataba yetu.
Yote likitokea basi sheria zinafuata mkondo wake.
Sheria zinafuata.
Watu waenda wakajiuliza sasa BENLEE sasa hivi tutamuona na geng yake. BENLEE ni BENLEE TV, BENLEE ni inaitwa BENLEE Film. Tulimuona, tuliweza kumuona kule kwa Chinga Media kupitia kwenye kazi ya Last Chance. Tafsiri yake nini? Tutamuona tena kule hayupo. Kuna namna yote ambayo mambo hayako sawa, tafsiri yake nini?
Yupo BENLEE, yupo kwenye Last Chance, BENLEE yupo kwa Chinga. BENLEE Chinga ni bosi wake na hawezi kutoka kwa Chinga.
Hawezi kutoka kwa Chinga.
Hawezi kutoka kwa Chinga.
Kuna nani fulani yote.
Ipo. Chinga ni bosi wangu. Chinga ni bosi wangu, Matutu ni msimamizi wangu, Matutu ni meneja wangu. Na mimi sidhani kama, kwani mtoto akikua afu akaondoka nyumbani kwao kwenda kupanga pale sio kwao tena?
Tegemea.
Na nini?
Kukutana na baba kichwa kibovu akamwambia wewe nenda kabisa.
Sasa si baba ndo kaamua kusema nenda kabisa. Like,
Chinga akiona kwamba unapiga namba huku vitu vinaenda kwake haviendi. Una bahati.
Sina bahati. Hapana. Haiwezekani. Hamna, haiwezi kuwa. Acha mchezo.
Na baraka zozote umezipata kutoka kwa Chinga?
Nyingi sana. Ya Boss Chinga ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniambia niongeze bidii. Na ndo mtu ambaye ni Boss Chinga na pamoja na Blaza Duma. Hao ndo watu ambao wananipigiaga simu wananiuliza mbona unachelewesha kazi, kwa nini kazi haijapanda mpaka leo? Yaani unachofeli ni nini? Kwa hivyo. Yaani kwa hiyo Chinga ana uchungu na maendeleo yangu. Yaani anatamani nifike pale ambapo anaamini mimi ndo aga natakaga nifike kila siku.
Kuondoka kwako wewe kumefuatana kama baada ya kuondoka RK. RK naye tulimuona kwa Chinga, this time yupo na crew yake. Na wewe umekuja huku, tusemeje? RK naye sasa hivi kule hatumuoni. Ipo siku utaondoka mzee wangu ama ndo kama ulivyosema?
Yaani mimi kuondoka wapi?
Chinga.
Mimi si ninafanya kazi na nipo kwa Chinga.
RK yupo kwa Chinga?
Ungemuuliza yeye bosi wangu. Ukiniuliza mimi si unanionea kaka.
Langu umeelewa lakini?
Nimelielewa.
Basi utakao ulijibu. Ipo siku na wewe utaondoka kama mwenzako ama wewe utakuwa kama yeye.
Hapana, mimi nipo kwa Chinga. Siwezi kuondoka.
Kama mtu wa ndani huenda ukafahamu kidogo kipi ambacho kimetokea kati yao.
Kati ya nani?
RK na
Sasa mimi hapa mimi na wewe tunavyoongea Chinga yupo.
Hamjaata kuzungumza naye?
Chinga yupo. Kwa hiyo anajua tunachokizungumza hapa.
Hamjaata kuzungumza hata siku moja.
Hatujawahi.
Ufikiri hata siku moja RK kumtia kwenye BENLEE Film?
Hapana, sifikiri.
Jamaa wake wote walikubali. Jamaa kama Kanumba muda fulani.
Yaani ana uwezo mzuri na ana unyama mzuri, lakini bado sijafikia level ya kumlipa mimi RK. Sina uwezo wa kumlipa kwa sasa.
Kumuomba nini kishikaji support yani?
Kwa nini nimuombe kishikaji nimshushe brandi?
Na maana huwezi kuhitaji kitu chochote kutoka kwake.
Ninavyovihitaji vilivyo ndani ya uwezo ananisaidia, lakini siwezi kumwambia bro nakuomba uje ushuti sina hela. Nitaua brand kaka.
Saidiana kupo lakini.
Akusaidiana kupo, lakini sio kuja kunifanyia kazi afu iwe bure.
Walau RK, walau na wewe ufikie RK Movies pale ambapo ulipofikia.
Kwa nini walau?
Akusupport kidogo na BENLEE Film inuke.
Sasa yeye atajivunia nini?
Kutoa kijana wake ama kukusapoti?
Wewe mara ya kwanza kwenda kupanga baba alikupa hela ya kodi nini?
Ndio unakaa nyumbani.
Hadi leo. Ndio maana unapenda kusapotiwa. Mtegemea cha ndugu ufa maskini mche. Cha kuazima kistiri manini wanasema? Basi kaka kuna BASATA.
Mwisho siku kama kuna mtu ambaye hajawahi kutazama tamthilia hii Najiuza, tumuelezee walau kwa ufupi tu Najiuza imebeba nini, dhamira yake kubwa ni nini, tunamshawishi vipi aje kuitazama?
Najiuza imebeba vitu vingi na itazidi kuonyesha vitu vingi na kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwenye filamu ya Najiuza vya kujifunza ni vingi kuliko vya kukufanya ucheke. Sawa. Tumezungumzia mwanaume ambaye anajiuza na hatujazungumzia mwanamke ambaye anajiuza. Kwa sababu kwenye jamii tuna picha moja kwamba anayejiuzaga ni mwanamke. Lakini kiuhalisia hadi wanaume wapo wanaojiuza. Kwa hiyo kama tunamwaga kumfundisha mwanamke anayejiuza, kwa nini tusimfundishe na mwanaume anayejiuza? Kwa hiyo kwenye filamu ya Najiuza mtu akiwa anaitazama kuna vitu vingi sana vya kumfundisha. Vipo vingi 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 vingi. Na visa ni vingi sana kwenye Najiuza. Yaani ni filamu ambayo haikuchoshi kuitazama wala hata uweze kujutia bando lako.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wametazama kazi nyingi hizi za YouTube kama ambazo nyinyi mnafanya. Kazi nyingi zinakuwa na matawi. Kisa hiki kinakuwa na kisa hiki, kisa hiki, lakini mpaka muda huu ninyi mpo kama sio 6 7 8, still mpo na tawi moja tu la kujiuza. Wewe unajiuza, una mke, mshemeji yako anakuja pale, hakuna tawi lingine. Tumkosoe nani hapa, mtunzi ama nani ambaye bado hajaitawanya kazi kwenye matawi, walau mtu akiingia huku asipapende huku apapende?
Matawi inategemeana. Na usikimbilie kukata mti haraka kisa umeona umekuwa mrefu afu hujatoa matawi.
Tafsiri yake nini?
Unajua ukioa, sawa, alafu ukakaa kwenye ndoa yako miaka miwili, miaka mitatu, mke hajakuzalia, haimaanishi umwache.
Aha.
Kwani wakati unamfuata ulimfuata akiwa na mimba, ulimfuata akiwa hana mimba?
Tegemea, kuna watu wanapenda kulea mimba za wenzao.
Sasa kama unapenda kulea mimba ya mwenzako, nenda leba kule, zipo kibao tu, unaenda unaziangalia fresh utazilea. Kwa hiyo ninachokimaanisha kwamba bado tawi linaonekana ni moja kwa sababu matawi mengine mazuri yanaandaliwa. Kwa hiyo mashabiki wao waendelee kuwa wavumilivu, waendelee kufuatilia tu. Yeah, wakati wao unakuja kupata au hivyo ambavyo wao wanavifikiria watavipata tu.
Ameweka yote bao moja laki jamani.
Hiyo muhimu.
Kwani mmeweka laki?
Na laki nafikiri ni kianzio, na naamini biashara yangu inavyozidi kuwa kubwa, bei ya bao itaongezeka, haiwezi kuwa laki.
Naona kama hii interview yangu ya kufungiwa hivi.
Hamna, kwa sababu pale unajua pale nina mpango wa kuboresha ofisi. Sasa kama nina mpango wa kuboresha ofisi afu nina yule mdogo wangu msafi pale.
Msafi analeta mapenzi kazini inakuwaje?
Sasa si bado kijana.
Anatongoza wateja tena.
Mwache kijana. Mwache.
Kutana na moja ile kajifanya yeye ndo BENLEE hapo ikamtokea puani.
Alijifanya BENLEE kumbe. Mimi sijui.
Ile inakaa siku yote anaweza kafungua tawi kwa nje pale. Inapoelekea siku yote anafungua tawi kwa nje, nje ofisi yako na ofisi yake.
Sasa kama umesema kuna alifanya BENLEE alafu ikamtokea hapo. Nimekumbuka. Kuna ile show niliipiga ile wadada wawili, mmoja yule akakimbia.
Pale alishangaa pale. Mbona wote hawa? Sasa sio wanataka mmoja, wewe ingia huku kwa huyu, wewe ingia kwa huku. Alitaka hivyo sijui.
Hamna, yeye pale alichoamini kwamba labda inaweza ikawa mmoja mmoja.
Zamzam.
Alijua labda itakuwa zamzam, lakini kilichomshangaza kwamba wote wawili wameingia ndichi na wameenda wameshughulikiwa fresh. Mteja mwingine kakimbia, kashindwa kuvumilia wakati mimi nilikuwa sijamaliza huduma. Na mimi kiukweli mimi sipendi kufanya biashara yangu, yani nisimhudumie mteja wangu hadi mwisho. Mteja anatakiwa ahudumiwe vizuri. Unajua mteja ni
Kiuhalisia uwezo huu unao? Yale ambayo umeigiza mule. Usicheke. Unajua hizi interviews zina mbali, kuna watu waandamana wafahamu BENLEE yupoje. Nyumbani wife anatosheka.
Hiyo muhimu. Bro, mimi bora unidharau sina hela.
Naishi siku moja nije kuzungumza na mkeo.
Na siwezi nikaruhusu.
Haiwezekani, haiwezekani. Wewe ili wamchukue. Wewe mbona kama uipendi amani ya moyo wangu kaka?
Bwana, kuna kitu ambacho labda nimesahau kukuuliza, chochote cha kumalizia?
Mimi nafikiri ambacho umesahau kuuliza, umeuliza tu kuhusiana na upande wa BENLEE Film, hujauliza kuhusiana na upande wa Matutu Media. Lakini mimi napenda kuambia mashabiki kwamba tuko na chaneli tatu mpaka sasa hivi. Tuna Matutu Media, tuna BENLEE Film, lakini kuna nyingine inaitwa Matutu Gang ambayo na yenyewe nafikiri kama sio kesho kutwa basi itakuwa ni kesho kazi itaanza kupanda kwenye Matutu Gang.
Kwa tutarajie BENLEE tutamuona tena kwa Matutu.
Utamuona, yani ni lazima BENLEE umuone kwa Matutu Media, Matutu Gang na BENLEE Film. Yeah.
Tutarajie tumuone sasa movies zinazofuata za kwenye Matutu Film, tutarajie BENLEE tutamuona mule.
Yeah, BENLEE lazima umuone kwenye Matutu Media, lazima umuone kwenye Matutu Gang, lakini pia utamuona kwenye BENLEE Film. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako, lakini tumalize ile dogo la mwisho. Tunakuwa tuna challenge zetu ndogo ndogo hivi kwa ninyi wasanii. Hivi uchaguzi mwaka huu, uchaguzi mkuu unafanyika tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Mimi najua ni Oktoba.
Tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Tarehe sikumbuki kaka.
Oktoba kwa Kiswahili za tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Sikumbuki tarehe. Hivi kwani Oktoba kwa Kiswahili ni Oktoba si ni kama ile nini ile inaitwa nini? Clock. O'clock ni o'clock ni clock.
Bwana, mimi nashukuru mzee wangu.
Bana fresh. Shukrani sana na shukrani sana.
Bwana ni ndugu yetu BENLEE, mmoja kati ya vijana ambao wanapatikana kunako YouTube channel ya BENLEE Film ambayo kwa sasa wana tamthilia yao inaitwa Najiuza. Tamthilia ambayo kwa jicho la kawaida kama utaidharau hivi utasema tamthilia ambayo haifundishi, ina maudhui mabaya, lakini kwa kina ukiingia ndani kuitazama utagundua kile ambacho amedhamiria. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeitazama na nakusihi na wewe ukaitazame. Mathalan ikatokea ukatenga muda wako ukaitazama, naamini hautaweza kujuta. Nenda kamfollow, nenda kaongee chochote kwenye comment hapo kuhusiana na hii interview, lakini pia tuambie kwa vile ambavyo BENLEE anaigiza unahisi na kukosha kitu gani ama kitu gani ambacho unakuwazika naye. Mwisho kabisa nikwambie usisahau kufollow account zake, usisahau kusubscribe YouTube channel yao, na kama ndo mara kwa kwanza utazama video kwenye YouTube channel yetu Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Fresh.